Kwenye kata, kwenye kitongoji, kwenye kijiji, wako watu ambao wanazungumza, wako watu wanaopeleka taarifa kwamba kule wananchi wanahitaji kitu cha namna hii. Sasa nimuombe Mheshimiwa diwani kwanza wa kata hii, diwani wa kata hii.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, Mungu ambaye akipanga jambo liwe linakuwa, kun fayakun. Kwa majina naitwa Mgeni Omari Kakorwa, mtoto wa DC wa kwanza Manispaa ya Kigoma Ujiji. Mkuu wa wilaya utaona jina la Omari Kakorwa, baba yangu ndio DC wa kwanza. Kaka yangu marehemu Bano alikuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Sisi ni CCM dam dam. Naomba nielezee miradi iliyotekelezeka kwenye kata ya Kipampa, lakini mwenyekiti, kwa heshima naomba niiguse Kitongoni kidogo, ambayo nimeitumikia kwa awamu mbili nikiwa katibu wa UWT kata ya Kitongoni chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Shubana Muoza. Uko wapi bosi wangu Shubana Muoza? Ni kata iliyogawika nikawa katibu wa UWT kata ya Kipampa na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Rutale, hapo hapo nikiwa diwani wa viti maalum. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT Taifa, kichama nimeanzia kuwa katibu tawi wa tawi hili la Kipampa, lakini kiserikali nimeanzia kwenye ujumbe wa serikali ya mtaa, lakini nimekuwa diwani wa viti maalum kwa awamu mbili. Naomba nikaeleze mafanikio. Mafanikio yaliyopatikana nikiwa diwani wa kata ya Kipampa. Kwanza kabisa kulikuwa kuna magati matatu hayatoi maji. Nilivyoapishwa tu magati haya yalitoa maji na wana Kipampa ni mashahidi. Lakini injinia wa TARURA akiwa kaka yangu Isa Lianga, nilipelekwa na Mheshimiwa Musa Maulidi shemeji yangu, akaniombea kwa Isa Lianga. Nilipata barabara mbili, mwenyekiti wa UWT Taifa. Barabara ya kwanza ni Mtalikwa Road yenye thamani ya milioni 108 na karvati 5. Kulingana na changamoto hizo, karvati moja haikuwekwa na inaweza ikasababisha maafa makubwa ndani ya mtaa wa Rutale na kata ya Kipampa. Mafanikio mengine, barabara ya Buhoro iliyojengwa kwa kiwango cha changarawe yenye thamani ya milioni 116,000 makarvati yake yamekamilika. Nilianza kumkomboa mtoto wa Kitongoni kwa kuchanga mia mia na kujenga sekondari ya Kitongoni. Hizo ikaniuia mimi na wenyeviti wangu wawili wa mtaa na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu Yasini Mtarikwa, tulichangisha 3,000 kwa wananchi, tukaanza ujenzi maboma hayo hapo. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Kirumbe Shabani Ngenda akiwa mneki wilaya Kigoma mjini alituchangia 500,000 na kumbukumbu ya maandishi tunayo ofisini. Kiongozi ni kioo, kiongozi ni mfano. Nikabuni kupitia na wenyeviti wangu wawili tukaanzisha kutoza chemchemi ya Rutale. Kila anachota maji pale anachangia 500 kwa siku. Zile fedha tuliweza kupandisha madarasa na majengo hayo hapo. Alikuja katibu mwenezi taifa Humphrey Polepole. Wana Kipampa tulionyesha hisia zetu za kukosa elimu, kwani sera ya Chama cha Mapinduzi ni sekondari kila kata na zahanati kila kata. Hivyo aliagiza halmashauri ilipe milioni 100 na mimi mwenyewe niko kwenye keki, lakini nilipata milioni 40 madarasa hayo hapo. Chemchemi ya Rutale Ujenzi wa sekondari ya Kipampa ulipokwama. Lakini kwenye vikao vya kamati ya fedha na mstahiki meya yupo, nikifungua kabrasha naona nimetengewa kwenye miradi ya SIKUFU napata milioni 575. Kila ninapohoji kwenye kamati ya fedha naona makabrasha. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda ni mchache na makabrasha yapo. Kwa hiyo kilio kikubwa cha wanakipampa, ili tuepukane na changamoto za kwenda kitongoni, tunaomba kwa heshima kubwa mwenyekiti wa UWT Taifa, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumchagua mtoto wetu Zainab Athmani Katimba kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Hivyo niwaombeni kwa heshima kubwa mnisaidie kumaliza majengo ya sekondari ya Kipampa. Nina mengi ya kuongea, lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Namshukuru sana mkuu wa wilaya wa Kigoma mjini, kaka yangu Salum Kali, ametia moyo kila hatua. CCM oye!